Wimbo huu baada ya sakata hili kuisha, kama itakuwa ni lazima kuufuta na kuutoa watu wasiusikie, nitauondoa, lakini kwa wale watakaobaki nao sitakuwa na jinsi ya kufanya. Lakini kama utatakiwa ubaki kwa ajili ya kumbukumbu za wengine kujifunza, itakuwa vizuri tu. Kisa cha Ramadhani ni kama ndoto, ni kama filamu, huwezi amini. Kisa cha mfanyabiashara wa Kariakoo ni kama ndoto, ni kama filamu. Waziri mkuu alishughulikia, rais akaagiza kwamba alipwe, lakini kimya. Amelalamika mtu wa Mungu, katoa ushahidi wa kila aina, lakini kimya. Kama semayo ni kweli, basi tishio ni ukubwa wa mnyololo wa waliohusika. Mawazo kutoka kwa Mungu yanasema kama tutaki wapate shida tuwasamee, lakini huyu mtu wa Mungu tumpe haki yake. Awa tulindane, tuonyane na tusamehane.
Ramadhani apewe haki yake, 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 Ramadhani apewe haki yake.
Najua fika kwamba nifanyacho najiweka kwenye hatari kubwa, kwani kila mali ninapona uovu lazima nikemee tena nionge. Kwa wanasiasa ninagusa, maaskofu, manabii ninagusa, wawe waimbaji ninagusa, na wengi wao hawapendi. Wanasema kwani wewe Mbarikiwa ni nani? Hawajui kazi nilionayo ni kumulika mahali penye uovu. Nasema Ramadhani apewe haki yake. Unayewaza kufanya lolote juu yangu, fanya, mpeni haki yake. Ramadhani mpeni haki, apewe Ramadhani haki yake.
Ramadhani apewe haki yake, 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 Ramadhani apewe haki yake.
Kupitia sakata hili nimejua bado Magufuli ana safari ndefu kuondoa dhuluma Tanzania. Unajua tunaishi kwenye dunia ambayo waovu wanajiita ndio wajanja, wanataka wawe huru kumuonea kila watakaye, kumdhulumu atakaye, na ukiwagusa wanasema hutujui. Najua wote wenye namna za uovu wanasema Mbarikiwa hafai kuishi. Wananipa majina ya kila namna, wakisema ni kimbelembele, wengine wanasema Natafuta kiki, niongee ukweli wa moyo, mimi siwezi kuvumilia ninapona dhuluma. Lidunia lenyewe hili limejaa dhuluma, hata mkiniondoa, lakini ujumbe mtabaki nao. Lakini najua baada ya miaka mtanikumbuka kwamba nilikuwa kipoza joto. Haya basi, mimi endeleeni kunichukia, wazeni lolote, lakini Ramadhani mpeni haki. Ramadhani apewe haki yake, ila Ramadhani namaliza, mpeni haki. Nimemaliza.
Ramadhani apewe haki yake, Ramadhani apewe haki yake.
Kama semayo ni kweli, Ramadhani apewe haki yake. Mimi Mbarikiwa
Ramadhani apewe haki yake, Ramadhani
kwa yote ambayo inaonekana nikigusa uovu, waovu mnaona ninawakosesha raha. Mimi wazeni lolote, najua kabisa haki yenyewe ya kuhubiri ni kwa neema tu na Mungu tunaendelea kuhubiri, lakini kwa mujibu wa haki ya hii dunia, nani wana sifa ya kuhubiri? Hatustahili. Lakini sina sadaka nyingine yoyote niwezayo kumpa Mungu kwa kunirudisha kutoka mautini. Alisema sadaka nitakayomtolea kila penye dhuluma, kila penye uonevu, nikaongee kwa niaba yake. Najua Ramadhani sio Mkristo, lakini utu ulikuweko kabla dini zetu. Naomba nieleweke, siimbi nyimbo hizi ama kuongelea chochote kwa sababu nimeombwa na yeyote, nimeshinikizwa au kuahidiwa chochote. Hata hivyo, nikwambie kwamba hatari ya kutetea, kupigania dhuluma ama haki ya mtu ni kubwa kuliko ahadi yoyote. Huyu sijuani naye na hata sina namba yake ya simu, ingawa baada ya kutoa ile audio ya kwanza alitafuta yeye namba yangu ya simu na akanipigia kunishukuru. Mimi nikasema nimefanya wajibu wangu, kwa sababu kilio chake na maumivu yake, kwanza kiutu kabisa, najua ni wengi wanatamani lingetatulika tatizo lake kiutu tu, acha dini ya Uislamu si Ukristo, utu tu, si Mkristo si Muislamu. Najua kila mtu anajaribu kuona huyu ila angepewa tu haki yake, na huenda kushinda kwa huyu ndiyo mlango wa kushinda kwa wengi. Wengi watasikilizwa, wengi watapaza sauti, wengi watajaribu kutumia njia kama hizo tumia na kusikiza. Kwa hiyo mimi pengine kuna watu ambao mnaweza mkawa na tatizo kubwa kuliko la huyu, lakini sikufanya kwa kuwa aliniomba, alinishinikiza au kuniahidi chochote, ila naamini ya kwamba mimi ni sauti ya Mungu duniani. Ikifika mahala maumivu ya mtu yamefika mbele za Mungu, mimi ndiye ni mmoja ya watu nayeweza kupaza sauti kwa niaba ya Mungu duniani. Hivyo usitokee yoyote kasema Mbarikiwa, tunakuomba hebu tuimbie hiki, sijui ukanishinikiza ama ukaniahidi chochote. Nikwambie hivi, hakuna ahadi unaweza ukaniahidi, hakuna kitu unaweza ukanipa kinachofanana na hatari ya ninayoweza kukutana nayo kufanya kitu kama hiki. Hapa nilipo najijua ni eneo lolote, yani Ona nimegusa maeneo mangapi kwa kupiga kelele eneo hili. Kwa hiyo nikiwa salama, amen. Sijawa salama, lakini nahisi nimetimiza wajibu wangu duniani. Hongera kwa kusikiliza wimbo huu. Amen.